Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Natumaini uko poa na unaendelea kuwa karibu nasi. Tuko kwa ajili ya kukusogezea habari zote zinazotrend mitandaoni na kila sehemu. Issue ni moja tu kwamba unaweza kutufollow Instagram, Facebook, lakini pia unaweza ukajiunga na grupu letu la WhatsApp. Instagram tunapatikana kwa jina la Mwendokasi TV, Facebook tunapatikana kwa jina la Mwendokasi Media, lakini pia chini ya hiyo dashboard utaona link ya WhatsApp, unaweza kuibonyeza na ukajiunga nasi kwa stori zote ambazo zina trend duniani kote. Karibu sana na imani utakuwa umetisha kinomanoma. Diamond Platnumz bado yuko kwenye mwendelezo wa show zake kwa ajili ya kuweza kutangaza muziki wake ambazo anazifanya nje ya Tanzania, na jana alikuwa uwanja wa ndege wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere kwa ajili ya safari yake ya kuelekea Madagascar ambapo ana show pale kipande hicho. Sasa kuna baadhi ya vitu ambavyo vilitokea pale kidogo ambavyo viliwaacha watu katika hali ya sintofahamu na kuelewa kitu gani ambacho kinaendelea. Diamond alizuiwa uwanja wa ndege wa Julius Nyerere nchini Tanzania kwa kukosa kibali cha BASATA, mwanamuziki nyota, ambapo alikuwa ameandamana na msafara wake, walikuwa katika hali ya taharuki kwa saa kadhaa baada ya kuzuiwa na Baraza la Sanaa nchini BASATA waliokuwa kwenye uwanja wa ndege wa kimataifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere kwenda kutumbuiza nje ya nchi kwa kuwa hakuwa na idhini au kibali cha baraza hilo. Akizungumza na shirika la habari nchini Tanzania TBC, kaimu katibu mtendaji wa BASATA Onesmo Mabuye amesema msanii au kikundi chochote kinachotoka nje ya nchi kwa ajili ya maonyesho lazima kipate kibali cha BASATA ili ikaonyeshe kazi kule inakokwenda katika weledi ambao sisi tunaofahamu na tunaofahamu habari ya ratiba ili ya kwenda nje ya nchi. Si hivyo tu, akimalizia shughuli zake kule nje, anaporudi nchini anapaswa kurudisha taarifa BASATA pia. BASATA inasema kuwa msanii huyo kuona kama jambo hilo ni la muhimu, pamoja na kushughulikia safari yake, alisahau kipengele hicho ambacho kina umuhimu wake. Gazeti la Mwananchi nchini Tanzania lilimnukuu meneja wa mwanamuziki huyo Babu Tale akisema Diamond alitakiwa kuondoka Alhamis mwendo wa saa 3 kamili asubuhi, lakini baada ya kuzuiliwa ilibidi aondoke saa 11 kamili jioni baada ya kukamilisha taratibu za kupata kibali hicho. Na mnukuu amesema ni kweli jana msanii wangu alikumbana na mkono wa BASATA akiwa uwanja wa ndege, kwa kuwa tulishalipiwa hela ya watu, ilibidi tulishughulikie kibali haraka ili aweze kuondoka nchini. Lakini pia inabidi unasema hata hivyo alilaumu BASATA kwa kushindwa kuweka wazi kanuni zake ili wasanii wazijue badala ya kusubiri wakosee ili wawachukulie hatua. Na nakujuza tu baadhi ya kanuni mpya za BASATA za mwaka 2018. Unaambiwa vyombo vya habari havitaruhusiwa kupokea wala kurusha kazi za sanaa ambazo hazitakuwa na ithibati ya maadili kutoka Baraza la Sanaa. Lakini pia baraza litatoa ithibati ya maadili ya sanaa kwa maandishi na kupigwa muhuri wa baraza kwa kazi ya sanaa zilizothibitishwa. Hakuna kazi ya sanaa itakayopelekwa sokoni ama kwa walaji bila kupewa kibali cha kuthibitisha kuwa maudhui yamezingatia maadili. Kwa hizo ni baadhi ya sheria ambazo zinafanya kazi kutoka BASATA kwa mwaka 2018. So kama ulikuwa hujafahamu, pia ni msanii, inabidi ufahamu kuanzia sasa hivi hiyo.
Mwendokasi TV, we run together.
Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.